Hapa ni Chamazi Azam Complex ambapo leo Agosti 20, 2023 kunapigwa mchezo wa hatua ya kwanza Champions League Afrika. Mwenyeji ni Young Africans akimkaribisha ASAS Djibouti FC kutokea Djibouti. Na tayari Mpenja TV tumefika uwanja wa Chamazi, lengo kukupa updates na taarifa zote zinazoendelea kabla na baada ya mchezo huu kufikia tamati. Tayari niko hapa nje kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa soka ambao wamejitokeza mapema kushuhudia mchezo huu na watupe maoni yao kwa kile ambacho wanaweza kutueleza ni kwa kiasi gani wana matarajio makubwa kwa Young Africans kushinda mchezo wao wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Na kinachoendelea hapa ni wanamichezo kusubiri muda wa kuingia uwanjani na kwenda kutafuta nafasi ya kwenda kusubiri kutizama mchezo kwa ukubwa na uzuri kweli kweli. Naitwa Diego Picha na Kupa Bruno Kalolea. Nachofanya hapa ni kuzungumza na baadhi ya wadau wa soka ambao wamejitokeza mapema nje ya uwanja huu, tufahamu walau maoni yao kwa kile ambacho wanaweza kutueleza. Sijui naruhusiwa kuingia hapa?
Ruksa, ruksa.
Ruksa eh?
Yeah.
Nimeingia katikati. Bana, mimi ninachoamini sisi wote ni watu wa soka. Sisi wote ni watu wa mpira. Lengo la kuja hapa tuzungumze machache ya kile ambacho mnatarajia kukiona baadaye kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya ASAS. Kwa asilimia kubwa hapa ni mashabiki wa Young Africans. Mnasema mnajibu wachache. Basi njoo unajibia nyuma njoo. Maana ya kubwa inatokea nyuma. Kwa asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga.
Yeah, ni kabisa kabisa yani. Yeah.
Sawa, tuzungumze kidogo. Nimeona mkiwa mna mjadala. Nafikiri kubwa linalozungumzwa hapa ni upande wa mchezo. Binafsi matumaini yenu yakoje kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa hatua ya awali kabisa ambao mnacheza leo?
Matumaini yetu sisi yako vizuri. Timu yetu iko vizuri, ina wachezaji ambayo ni performance kubwa kabisa, performance tumeelewa. Tunachotegemea ni ushindi, sio kingine.
Ushindi.
Ni ushindi 100% haina mjadala.
Amna kama goli ngapi?
Anakula mtu hapo mkono wa nyani hapo.
Mkono wa nyani. Hebu uonyeshe mkono wa nyani.
Anakula mkono wa nyani. Tano. Tano kabisa, ni uhakika.
Mkono wa nyani.
Uhakika kabisa.
Lenyewe hili hapa.
Ili hapa kono la nyani. Uhakika ile anakula mtu kama unavabua kwenye uso ni uhakika kabisa.
Kwenye uso la jaa unajua naacha na alama.
Yalinajaa kabisa kono la nyani. Ya kabisa, haina ubishi.
Sawa.
Ya.
Njoo basi na huku wewe. Wanakukubali kumbe.
Wananikubali, naitwa Mnyani.
Mnyani.
Ya, Mnyani hapa.
Ndo maana kono la nyani.
Kono la nyani, Mnyani.
Nipe tano, nakubali mnyani.
Ya kabisa, yani uhakika kabisa.
Huna baya.
Sina baya kabisa. Yanga haina mbambamba.
Sawa.
Haina mbambamba.
Bana
Tutatoa ujumbe kwa Makolo. Tunachokifanya leo, hii itakuwa ni ujumbe kwa timu nyingine.
Okay.
Ya, kabisa.
Kwa ushindi wa leo lengo lenu ujumbe ufike kwao.
Yaani ni tunafikisha ujumbe kabisa, waelewe kwamba sasa hivi mashindano yatakuja humo kwenye ligi hayana penati. Maswala hiyo sijui unakamatia bomba mpaka penati hiyo sasa hivi haina. Ya, sisi tunategemea sasa hivi yani unakula unachezea. Penati hakuna kwenye ligi.
Hakuna penalty.
Mkono wa nyani mtu anachezea, ujumbe tunaofikisha. Makolo atajua hili.
Sawa.
Haina shida kabisa.
Na wale wanacheza lakini.
Waache wacheze wanga, ila wajue kwamba ligi haina penati. Wao watangulie, sisi tunakuja nyuma huko.
Okay.
Wanatangulia na baskeli ya miti.
Tafsiri ya kuambia na wao wanacheza nikimaanisha kwamba wao hawataona mchezo wenu.
Sisi haijalishi.
Kwa sababu na wao pia wako uwanjani.
Wao waangalie mchezo wao na sisi tunaendelea na yetu.
Na kila mtu kivyake vyake.
Kila mtu kivyake vyake.
Sawa.
Sisi tuna jambo letu. Si unajua wananchi hatuna jambo dogo. Sisi tuna jambo letu.
Naelewa. Sawa.
Yeah.
Bwana mzee wangu, sogea hapa tuzungumze. Umekaa kimya muda mrefu. Ni muhimu sana kuzungumza na watu wa busara. Hali yako?
Salama, habari gani zaidi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, miongoni mwa wanamichezo ambao nimewakuta mapema nje ya uwanja huu ni wewe. Ni kwa kiasi gani una matumaini mazuri kuelekea mchezo wa leo dhidi ya ASAS?
Kwa kweli matumaini yangu mimi ni makubwa sana, kwa sababu ASAS yao performance yao nilivyoangalia sijui kama alivyotangulia kwamba asipokula mkono wa nyani hapo sijui itakuwaje
Unaunga mkono wako kauli ya mkono wa nyani?
sana. Yani mkono wa nyani huo lazima mtu atapigwa usoni tu hapa leo.
Okay. Unampiga usoni?
Yani ile pa tunakufumba macho kabisa chini.
Chini. Mtu kazima.
Sasa ndugu zangu hawa salamu hizi watakazozipata wategemee huko. Kuna Super Cup, lakini mimi nadhani itakuwa jamvi la Maulidi lile.
Aspa kabisa si wao ndo wanashinda.
Wao ndio nakwambia kabisa, sikufichi. Lile jamvi kabisa la Maulidi pakuwa ubwabwa tu ule.
Maana yake ni jamvi la Maulidi, maana yake ni
Ehe. Kila timu iliyopangwa kwenye Super Cup sidhani kama watatoboa.
Kwa kila timu iliyopangwa kwa kushindia ni Simba.
Haya ni mkongoto tu, ni Simba tu kukongotwa tu kwenda mbele.
Mbona kuna mwana Simba yoyote hapa?
Nakueleza ukweli. Nakueleza ukweli.
Hawapo.
Aje mtu wa Simba aeleze kama kweli ana timu.
Unajua ni maumivu. Ni maumivu hawezi wakaja.
Ni maumivu matupu pale.
Mimi siamini kama hapa mna mwana Simba bana.
Katika timu ambayo ina pena aina fulani hiyo.
Hapa yupo hapa?
Katika timu njoo wewe unaongelea mbali.
Inayoshinda ambayo haina furaha. Katika timu ambayo Tanzania hii inashinda alafu na furaha haina, kuanzia wao mpaka wasemaji wao wanasema kabisa timu yetu inashinda, lakini wanajitafuta. Sisi hatujitafuti sisi. Sisi hatuna kujitafuta, sisi tumekamilika. Unaona kabisa kwamba huu mpira unachezwa. So mpira sijui fulani kamkatua kule sijui sisi tunacheza mpira burudani. Nimekata tiketi. Ukiwa mwananchi, hii bwana soya hela nyingi, si unajua vipato vyetu sio wengine, hii ya 5,000 tu.
Shilingi ngapi tiketi? 5,000.
Lakini tunaipenda sana timu yetu.
Sawa.
Maana mimi nikizungumzia katika maisha yangu, nikakitangulia Mungu inakuja familia yani ya tatu Yanga, hapo utanipiga utaniua. Nipo sana yani. Haina mbambamba.
Akitangulia
Yaani akitangulia Mungu anafuata familia inafuata Yanga, hapo unaniua kabisa.
vitu vitatu muhimu.
Yaani hivyo ni muhimu sana katika maisha yangu.
Wewe mwenyewe haupo.
Yaani mimi hata sijijali kwenye hivyo vitu. Yaani mimi hivyo vitu hivyo bwana. Yaani vikikosa amani hivyo basi na mimi amani ya moyo sina.
Nakubali.
Ya, naipenda sana Yanga.
Njoo sasa unaongelea mbali.
Familia unaijali, lakini yani hiyo naizungumzia kitu ambacho kinachokuwa ndani ya moyo wangu.
Usiongelee nyuma. Okay.
Yaani moyo wangu vitu ambavyo duniani vikipata msukosuko na huzunika. Mungu, familia, Yanga.
Familia. Nakubali. Mimi nimeuliza kuhusu mwana Simba. Kuna mtu amekuja hapa na t-shirt nyeupe. Alikuwa ni mwana Simba yule sijui amechimba.
Hawawezi wakaja, wanajua.
Hawezi.
Wanajua.
Sasa hapa wako wengi ambao hawajavaa jezi, kwa huwezi jua ni mtu chama gani chama gani.
Sasa aje ajitokeze tu. Aongee.
Aje mwana Simba hapa tuongee.
Aongee. Yeye zaidi atakwambia anajitafuta tu.
Hawapo.
Sasa hatujitafuti, nijitafuta wakati mwenyewe najiona mimi ni Yanga. Haiwezekani hicho kitu.
Timu ikicheza siku zote lazima kuna wale wachezaji ambao mnakuwa mna matarajio nao ya kufanya vizuri. Nataka nianze na wewe. Nani ambaye unatamani kumuona leo akikiwasha kweli kweli? Bado usikaa hapa. Kaa hapa. Mzee simama. Huyu msemaji wetu wa kundi akae hapa. Uongo wazee?
Bwana mchezaji wa kwanza kabisa beki ile namba 2 jamani. Lile
Yao.
Yao au unaweza kusema kama Konde Boy yoyo.
yao kwa kweli.
Yo.
Yeah.
Yao kwa kweli ile beki sidhani kama atatokea beki mwingine hapa. Hakuna. Sijaona beki. Hao sijui ngoma, sijui hizo hii itakuwa
Sasa ngoma si kiungo.
Viungo vinakuwa vingi, kuna viungo vya mboga ujue.
kiungo vitakuwa
Kuna
Ngoma kiungo wa mboga.
huyo kiungo wa mboga tu.
mboga yule.
Hivyo wewe unataka kumzinganisha, mfano tunaangalia huyu anaoitwa, unaweza ukaweka jina pale ma fena, unaweka lile la Max, kile kiumbe kile, lile jini. Yule sio binadamu wa kawaida. Unaweza ukajikuta, unaweza kumkuta Max yupo kule kwenye kukaba, dakika mbili unamkuta naye yupo golini anamwangalia kipa yuko wapi.
Okay.
Sisi tuna viumbe, sisi tuna wachezaji, hatujachukua magarasa. Wao wamesajili kwa mwamko, sisi tunasajili kwa akili. Viongozi wetu wapo makini sana. Wanaelewa ni nini wanachofanya, wapate miamko tu, huyu kasajili, huyu hapana.
Keka hivi vizuri sana.
Sawa. Kwa hiyo yani kwamba yani viongozi wetu wapo makini, mimi nawapenda sana kwa sasa. Ndio kama nilivyo mimi.
Nakuelewa.
Unajua kuna watu wana mapenzi na timu yao. Sawa, ila mimi na mapenzi ya timu yangu, afia na mapenzi na mpira. Sasa unamkuta yule ambaye mwenye mapenzi na timu yake au makolo, utakuta anapiga kelele mwaka huu sijui nini na nini. Angalia timu inafanya nini.
Sasa wewe mwenye mapenzi na timu na mapenzi na mpira, haujaona usajili wa watani wowote ambao ni mzuri msimu huu?
Mimi kimpira, mimi naongelea mpira.
Kimpira. Kimpira.
Wamejitahidi yule beki.
Nani?
Yule aloge wa namba ya Mkude.
Ukuta wanamuita.
Ya wanamuita sijui ukuta wa kila, lakini kwa bongo hii asubirie misumari. Kwa bongo hii asubirie misumari. Pale at least nasema makolo pale wamejitahidi. Lakini hao wengine panzia za makuti hizi she. Hatutishiki na panzia la makuti, unafunua unapita unaangalia ulipo wapi.
Onana?
Onana, Onana ndo nani kwanza?
Onana mchezaji mjomba.
Kuna winga wao anaitwa Onana.
Onana sio
Onana?
Esomba.
mchezaji, dakika zake 45.
Onana yupi yule golikipa aliyosajiliwa Ulaya au wapi yule?
Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea.
Mbona hajui majina ya watu?
Sio golikipa wa Ulaya. Onana Esomba.
Yule Esomba.
Esomba Onana.
Esomba labda Esomba kwa kilugha vingine vya kwetu huko ni samaki huyo. Esomba ni samaki, somba samaki. Lakini sio mchezaji.
Sawa.
Hakuna kitu mule.
Onana sio mchezaji. Onana
Usajili gani wa mtani wewe umeuona ni mzuri?
kama alivyosema huyu ndugu yangu, hamna kitu.
Hamna.
Onana dakika zake 45 anachoka, dakika 70 afiki.
Mnawaua sana. Mnawaua. Hata nani ule ukuta?
Ukuta hii ile beki.
Wewe kwako.
Ile sawa.
Ile sawa. Kwa Che Malone mmempitisha.
Mimi yule nimempitisha ni beki.
Yanga anapata nafasi.
Mimi ndio maana nimekwambia
Nimeuliza
kwa kupata nafasi hakuna, hawezi akapata nafasi. Nani apate nafasi kwa huyo mtoto wa Kizanzibari? Baka. Baka yule ana uwezo wa kwenda kucheza namba ya Ali Maguire akaekwa pembeni yule akacheza.
Ali Maguire yupi?
Maguire wa Ulaya huyo unaomjua wewe Ali Maguire.
Manchester United.
Sasa wewe unaweza akafikia kiwango cha ule kiumbe? Baka yuko vizuri je?
Mimi sikupingi.
Au sio? Yaani ambayo yani mabeki ukuta wa Yanga wanaenda kuchezea timu yoyote ya Ulaya unaojua wewe.
Okay. Sawa.
Unaiona hii timu inacheza, ina ushirikiano. Sio timu mnaanza kulaumiana kwa ajili gani pale hujakaba? Sisi hatuna.
Chama hajacheza.
Yule Chama hajacheza. Sisi hatumtegemei mtu she. Hatumtegemei mtu.
Jobu kakaa
Ukijua maisha ya mpira hatuwezi tukategemea mtu.
Msikize mdau.
Jobu kakaa mechi ngapi nje?
Nyingi sana.
Mdau
Jobu nje.
Nyingi sana.
anazungumza.
Hey.
Na watu hatulalamiki.
Ndio maana nakwambia sisi hatumtegemei mtu, hatuwezi tukaanza kukaa kwa ajili gani Chama haja shavu, hapana. Yaani sisi pale kila anauingizwa moto, anauingia moto. Kivumbi na jasho, njoo tizame leo.
Sawa. Kwa haraka haraka tuliweke ili sawa. Mnaona ushindi wa kono la nyani nikimaanisha goli 5.
Yaani kono la nyani.
Kono la nyani. Ikitokea haijawa hivyo, ni mchezo wa kwanza huo wa ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Matumaini yenu kama mashabiki wa Young Africans kwenye michuano hii msimu huu ni makubwa kiasi gani?
Sisi unajua kuna watu wanafikiria hatua ya kuvuka aende nusu, lakini yeye yake ni robo. Ila ni mimi nimechukua msimu wa kwanza tu nimefika fainali mashindano ya CAF.
Sasa goka vizuri.
Sawa, nimefika fainali mashindano ya CAF. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa mimi siwezi nikawaza robo sijui nini. Mimi matarajio yangu timu yangu inaingia makundi. Sisi tunatarajia kuleta kombe hapa Tanzania, Champions League.
Champions League. Okay. Bwana, mnamsikia mdau?
Sisi hatuna malengo ya kutaka sisi tuwaze robo.
Sikia mdau.
Kutokana sisi ni wana fainali mashindano ya CAF. Kwa hiyo hatuwezi tukawaza robo au tukawaza. Sisi tunawaza tuchukue kombe.
Sawa. Sawa. Haipingwi. Haipingwi.
Yeah.
Sawa. Unamuunga mkono?
Namuunga mkono kabisa.
Na wewe?
Mimi namuunga mkono kabisa kabisa. Kwa hiyo leo mimi nadhani wewe mwenyewe utakuwa shahidi pale.
Leo tunafanya mazoezi.
Kwa hiyo safari ya kutafuta kombe ndio inaanza leo.
Leo rasmi.
Yaani leo tunafanya mazoezi tu pale.
Leo.
Tunakuwa tunasafisha safisha tu.
Na kama mtu anakula mkono wa nyani.
Yaani hapa tunasafisha, hamna timu pale ya kufanya nayo mazoezi. Yaani hapa tunafanya mazoezi tu.
Mkono wa nyani. Hizo ndo goli ndogo je.
Goli ndogo.
Yeah.
Mkono wa nyani.
Yeah.
Sawa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.